Asanteni sana. Kabla hatujaendelea, hebu na tupate maombi. Baba na Mungu Mtakatifu, imefika wakati wa mchana huu, tunaalika Roho Mtakatifu awe mwalimu, awe mwenye kutufunza, ili Baba tuweze kukukaribia, tuweze kubadilika, tuweze kuacha tabia ya ulimwengu huu na kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Enda Baba ukatulishe chakula cha kiroho tuweze kukomaa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kichwa cha mahubiri yetu ni kuzubaa. Ni kufanya nini? Kichwa cha mahubiri yetu ni kuzubaa. Najua hata nilipoanza kusema ya kwamba vijana wangu wanaitwa out, naona baadhi yenu wakaanza kuzubaa. Wale waliooa kuna uzuri wa kuoa, na wale wasiooa na wale ambao waliolewa, tafadhali fanyeni upesi mtakapomaliza masomo. Nilipooa, kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, sijui. Ninaposema hivyo wengine wanaona wanaanza kuzubaa sasa. Tukakaa muda wa miaka kadhaa, kajaliwa na mtoto mmoja msichana. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, sijui, akatuacha. Tukakaa miaka kadha wa kadha, tukajaliwa sasa. Nikaambia mke wangu, sikia hivi, tumefanya ahadi na Mungu wangu, na Mungu wangu nimemwambia sasa nataka kijana, na kijana huyu tutakapompata jina lake ataitwa Abel. Akaniambia, you are just joking. Na ukipata msichana, nikamwambia I'm very sorry, msichana ni wewe na unayezaa ni kijana. Akasema what? Nikamwambia anaitwa Abel. And to make the matter good, utakapozaa ikibahatika awe ni wavulana wawili, ataitwa Abel na wa pili ataitwa Abiud. Akasema hey, hey. Nikamwambia hakuna, mimi ninaabudu Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye ninamuuliza nipatie. Mimi hudai, mimi hupenda kudai Mungu wangu nipe. Anafanya nini? Ananipa. Wakati wa kuzaa ikafika, Sabato asubuhi akaniambia mimi leo ni leo. Nikamwambia utapelekana au utatembea kwa miguu? Maana hospitali haiko mbali. Akaniambia mimi sitaki kuzalia kwa gari, twende na wewe, twende polepole, nifikishe hospitali, wewe rudi kuabudu, baada ya Sabato tutajua mambo haya. Nikampeleka mpaka hospitali, Sabato ikaisha, tukapata kijana, tukamwita Abel. Baada ya muda fulani fulani, nikapata kijana wa pili, nikamwita jina lake nani? Abiud. Sasa mnasikia anaitwa nani? Sio baba Ab. Kitabu ni cha Mathayo 28 mstari wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Huyo, rudi nyuma kidogo.
Nyuma kidogo, ni sawa. Huyo ni baba Abs, huyo wa kwanza amemshika ni Abel, huyo ni mama Abs, huyo wa pili amemshika ni Abiud. Asante, twende fungu hilo ambalo nimelisoma sasa hivi. Kitabu ni cha Mathayo 28 aya ya 16. Nimewasomea, inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mji ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walisujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Twende. Unaposoma katika Mathayo 6:13 unapata ya kwamba Yesu alipoanza kazi yake hapa duniani aliamua kwamba hatafanya kazi hiyo peke yake. Akaamua kufanya kitu kinachoitwa kwa lugha ya Kiingereza recruitment. Inaitwa nini? Recruitment. Alipoamua kufanya kazi ya recruitment, akaamua ya kwamba nitawatafuta wanafunzi tuweze kufanya wote pamoja kazi hii. Yesu akawachagua wanafunzi 12 na akaanza kuwapatia elimu, elimu ambayo ilikuwa ichukue muda wa miaka 3.5, ili baada ya kufuzu aweze kuwapeleka katika graduation square, aweze kuwavalisha ile gown, aweze kuwavalisha kuwajaza Roho Mtakatifu, akaweze kuwatuma kwa kazi, waweze kumaliza kazi, waweze kuwafanya wengine wanafunzi, wakiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu akaagiza na kuambia kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi. Basi akawachagua wanafunzi. 6:13 inasema, hata kulipokuwa mchana, akawaita wanafunzi wake, akawachagua 12, miongoni mwao aliwaita mitume: Simoni aliyeitwa jina la pili Petro, na Andrea nduguye Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartholomayo, na Mathayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, Simoni aitwaye Zelote, na Yuda Yakobo, na Yuda Iskarioti ndiye aliyemsaliti. Yesu akawaita wanafunzi 12, akaanza kuwafundisha, akaanza kuwapeleka katika mlima, akawaketisha chini, akaanza kuwafanyia hawa kitu kinachoitwa lecture, akawatolea hotuba jinsi ya kuishi, akawafundisha jinsi ya kupendana, akawafundisha jinsi ya kuishi na majirani, akawafundisha taratibu za afya, akawafundisha jinsi ya kuvaa, akawafundisha jinsi ya kuweza kuwasiliana wao kwa wao pamoja na wazazi wao, akawafundisha na hata na amri 10. Yesu akawafundisha mambo yote, akawafundisha njia za kuweza kupata mibaraka, akaweza kuwafundisha jinsi ya kuishi pamoja na maadui zao, akawafundisha jinsi ya kuweza kuwa chumvi na nuru ya ulimwengu. Nakumbuka siku moja kule nyumbani kulikuwa na mtu mmoja, baada ya kuhudhuria kanisa siku nyingi, akaamua kubatizwa, akawa mshiriki wa kanisa. Asubuhi moja alipoamka ameshika Biblia yake, anaenda kanisani, amevalia suti yake vizuri. Alipokuwa kutoka pale nje, unajua kule kwetu sisi ni wakulima wa mahindi. Jamaa kutoka nje hivi, ng'ombe za jirani wake wamevamia shamba lake la mahindi, wakala wakalala huku. Hey, akashika kiuno kwanza akasema, hey, yaani jamaa huyu ameamua siku hizi ni ng'ombe zake wanafungia kwa nini na kwa shamba langu la mahindi, na anaona siku hizi mambo ya mahindi ni adimu. Akashangaa, ataniona leo. Jamaa akaamuka Jirani akazubaa, akajua kumeharibika. Jirani akaona singojei. Kule kwetu kuna kitu kimoja tunachosema wakati kuna hatari: ewe mguu, nimekula nini nisichokulisha? Hebu niokoe kwa upesi. Jamaa huyo kwenye dirisha akachomoka. Yule rafiki akasikia, yule jamaa anakimbia, akakimbia kujaribu kugeuza yale ng'ombe kwenye shamba la mahindi za jirani wake. Jamaa akamfuata akamwambia, ngoja kwanza nimweke huyu Yesu kando, tupambane na wewe ili tuweze kujua kwa nini ng'ombe zako wamezoea kula mahindi yangu. Jamaa akamweka Yesu kwanza kando, adili na huyu jamaa akuja endelea aende kanisani. Jamaa kuona kwamba Yesu kwanza amewekwa kando, akajua mambo si mazuri, akaambia mguu, nifanye nini? Niokoe. Akakimbia. Rafiki yangu akamfukuza, akamfukuza mbio sana. Jamaa akakimbia, akaruka kwenye ua lake la shamba, yaani fence, akalenga barabarani, akaruka, akakimbia, asijue ni wapi alikokuwa akienda. Rafiki yangu alikimbia mpaka akafika kwenye lami. Na unajua lami wakati mwingine kumekuwa ni mlima alafu kukachimbwa na upande huo, kwa hivyo ni ukuta. Rafiki yangu akakimbia, akakimbia mbio, akafika kwenye lami. Tuendelee. Yesu alipokuwa akiita wanafunzi, aliita watu wa aina tofauti. Aliita wengine waliokuwa ni wavuvi, wengine walikuwa ni watoza ushuru, wengine walikuwa ni watu wa kawaida, na watu wengine wa aina tofauti. Aliwaita katika hali yao ya kuzubaa. Yesu akapita kando kando ya bahari, akamwona mtu mmoja mvuvi aitwaye Simoni Peter na Andrea ndugu yake, akamwambia, wewe. Unajua saa zingine mtu anapozubaa akiona mtu ameng'ara, ako ufuoni, hana zile nguo za uvuvi, hana neti, anatembea tembea, anaangalia na neti zake, anafuafua, anaangalia hii nini tena? Kama mtu anataka kuja kuona samaki, inaonekana yule aliwahi ona samaki. Akaambiwa wewe, akaangalia, akazubaa, akaambiwa nifuate. Wewe Andrew, nifuate. Hakuuliza swali. Unajua watu wanaozubaa hawaulizi swali. Yesu akamwona mtu mwingine anaitwa Nathaniel, akamwambia nifuate. Watu wanaozubaa huwa hawaulizi maswali, wanaamka wanaanza kwenda. Alipofika pale, jamaa mmoja baada ya kuacha kuzubaa akaona jamaa mwingine anazubaa chini ya miti, yeye amesimama tu chini ya mti hivi amekaa na hainyeshi, ati anajizuia mvua, sio jua, amesimama tu chini ya miti. Akaambia twende, akaambia kwani kuna kitu kizuri tunaweza fuata? Hata hakuuliza swali. Yesu akamwona akamwambia, wewe nifuate. Akaanza kuja, akaambia hey. Yesu akamtaja kwa jina, akamwambia umenijuaje? Akamwambia hata sasa nilikuwa chini ya mti nilikufanya nini? Ha, akazubaa. Yaani watu wanaozubaa ni hatari sana. Ukitaka kujua ni hatari, hebu enda kama Nairobi, enda tu tufanye, si unajua kuna magorofa, enda tu pale kama Times Tower, usimame, alafu anze kuangalia hivi naangalia kabisa hivi. Watu wanaozubaa ambao hujawaambia kujeni, watafanya nini? Watakuja, wataanza kusimama, wataanza kuangalia juu. Wewe ukianza kuangalia, watatu wanne wameangalia juu, wewe chomoka polepole, zunguka kuja nyuma, alafu anza kusikia story. Ndio atasema hata mimi ninaona, ndio ninaona hata mimi. Alafu waulize ni nini mnaona? Yesu akawaita watu waliokuwa wamezubaa kwenye uvuvi, Shilingi 20 na shilingi 20, 40, 40 kwa mlima. Yesu akamwambia, wewe, akafika akaachilia pesa, nifuate. Akaachana na pesa, akamfuata. Huyo ni Mathayo. Akaenda akakuta mwingine, akawakuta watu waliokuwa wakizubaa katika maisha, akawaita akawaambia, njooni mnifuate. Wakamfuata Yesu, wasiulize maswali. Twende. Yesu alipokuwa akiwaita wale waliokuwa wakizubaa, Yesu alitaka kuwafanya kutozubaa katika maisha. Nilikuwa naendelea na story. Nilikuwa naendelea na story. Nikasahau sasa niliachia wapi? Kijana yule rafiki jirani akakimbia, hakuangalia upande huu kuangalia gari ama upande huu, yeye akakimbia akavuka njia akakuta mlima. Yule rafiki anakuja mbio, anataka kumenyana na huyu jamaa, amweke angalau ngumi moja, mbili, tatu makonde, aweze kuweza kusahau kuachilia nini ng'ombe, ili arudi achukue Yesu wake, waende wapi? Kanisani. Yule rafiki alipoona ukuta akasema, Yesu uliyeacha nyumbani nisaidie. Kilio kingapi? Moja. Yule jamaa kwa sababu ya kuzubaa kwake hakuangalia pia upande na upande, akakimbia kumfuata mwenzake kwenye ukuta. Anapofuka hivi, gari likapatana na yeye, akaacha kuzubaa na akaachana na Yesu milele. Watu wengi siku hizi wamezubaa, wameitwa waje kanisani, bado wanafanya nini? Wanazubaa. Na utajuaje mtu anazubaa? Sasa swala la kwanza, kutoona maana ya nini? Ya masomo. Mtu ameleta vizuri, amelipiwa fedha zote za kutosha, hana arrears yoyote katika shule, lakini bado anazubaa shuleni. Watu wengine wameenda library, yeye anazubaa, ametoka, ameenda Narok kutembea. Hiyo ni kuzubaa. Baba yako na mama yako wamekununulia vitu vizuri, wamekununulia tarakilishi, wamekupatia vizuri sana, unakuja na tarakilishi yako, umeketi chini, unachukua, unaanza kwenda internet, unaanza kuchat, unasahau ulisoma. Unaanza kuzubaa katika maisha. Watu hapo wanakuja, wana graduate, wanaenda wanapata kazi nzuri, wewe hapa unatoka na mtihani umefeli. Hiyo ni kuzubaa. Lecturer anafunza, anakuwa very seriously, anakuja darasani, wewe hauko, alafu kazi yako ni kucopy notes. Hiyo ni kuzubaa. Jambo la pili linalowakilisha ya kwamba umezubaa katika maisha ni hali ya kwamba watu wanaamka asubuhi na mapema, mnaingia darasani asubuhi na mapema, inapofika kwamba ni siku ya Sabato, wewe ndio huyo unaamka saa 2. Unatayarisha, unafanya mambo yako. Watu wanakuja wanajadili Biblia, wanajadili Biblia vile wanatakiwa kupenda majirani, vile wanatakiwa kuishi jinsi Yesu alivyoishi. Wewe baada ya hao kujadili hivyo, wewe ndio unakuja unapata watu wanatayarisha kusikiza mahubiri, ati bora tusikie mahubiri. Hiyo ni hali ya kuzubaa. Unakuja kanisani saa 4, masaa ambayo unayapenda, na naona dada yangu, ndugu yangu, umezubaa. Hali nyingine ya kuonyesha kwamba umezubaa ni kwamba wewe ni mwanaume umekaa kanisani, wewe ni mwanadada umekaa kanisani, una miaka 30, una miaka 35. Ukiulizwa, ai my friend, mbona huoi? Hata sijaona mtoto msichana yote hapa. Hauoni? Na wamejaa hapa. Dada, mbona hutaki kuolewa? Sijaona mwanaume ananipendeza. Na wamekuongelesha, ah, sijapendezwa na yote. Hauoni? Umezubaa. Inahitajika uweze kumkubali Yesu siku hii ya leo, akufungue macho, uache kuzubaa, uweze kupata mchumba halisi. Jambo lingine linalowakilisha kwamba umezubaa, unapata mtu ni Mkristo, ameamini Yesu, amebatizwa, amezaliwa mara ya pili, bado anavaa shakala bagala. Vile nilisema tu jana.
Mambo haya yaliwapita, lakini haijawapita sana. Unapata mama wengine wako mpaka na waume kwa nyumba, unapata ako pale mtaani amevaa nguo inambana kabisa, mpaka nguo za ndani zinaonekana, hata akinama hivi unaona nguo ya ndani kule juu, unazubaa. Kina dada unawapata wanakuja kanisani wanasema ya kwamba we are marching to Zion, beautiful, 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 you are marching with a miniskirt to Zion. Mpaka unapokaa hapa, watumishi wa Bwana wamekaa hapa hivi, wanakuwa wanaanza kuangalia, unafikiri wanaangalia mbinguni, unafikiria kuna malaika wanatembea huko juu, kumbe wanaangalia kusudi wasiangalie uchi wako unapokaa hapo, ni kwa sababu umezubaa. Mavazi yako yanaonyesha yamezubaa. Nikasema jana jioni, unapata wanaume wamekaa hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuzubaa. Mwanaume mzima mwenye anavaa nguo kwenye kiuno anavaa size 32, size 34 ama size 12. Unapata mwanaume badala ya kuvaa size 32 anavaa size 36. Longi inakuja hapa chini, ni kana kwamba kimewekwa kinyesi, sasa kinaanza kuanguka. Na mwanaume huyo kwa sababu amezubaa katika hali ya maisha akachanganyikiwa, badala ya kuvaa kiatu namba 8 anavaa namba 11 na anavaa longi ya baba yake na anaanza kutembea kama chimpanzee. Hiyo yote ni hali ya kuzubaa. Hali nyingine inaonyesha kwamba umezubaa ni kujiunga na anasa katika dunia hii. Mtu mmoja akaniambia, unajua si mbaya kukunywa nini waini ile ya kusindikiza chakula, ubaya ni kukunywa pombe ya kule. Hiyo ni kuzubaa. Ati unajua hata nikienda na rafiki yangu, najua ni rafiki yangu na nataka kumuwin aje kwa Kristo, so ilibidi nimchukue disco. Hiyo ni kuzubaa. Unapojiingiza katika hali ya anasa katika dunia hii, hiyo yote ni hali ya nini? Ya kuzubaa. Njia nyingine ya kuzubaa ni kutoomba. Unapata Wakristo hawajui kuomba, hata msichana mdogo hapa ameomba, wengine wakaanza kuzubaa zaidi. Hata wengine wametoa memory verses hapa, hata mkazubaa zaidi. Watu wengine hata hali ya kuomba hawawezi, anapoenda kulala anakumbuka ya kwamba ai, sijaomba. Hapo kwenye kitanda amelala vizuri sana, anapolala alafu anakumbuka sijaomba, anafungua tu kichwa kidogo, alafu anafanya kichwa hivi, anaanza kuomba, anaomba nusu kidogo: Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo, naomba ninapolala, alafu umelala. Asubuhi unakumbuka ya kwamba jana niliomba, kumbuka ni kama niliomba, lakini sikumbuki kama nilisema amina. Baba nisamehe, ninapoomba asubuhi, ninapoelekea shughuli zangu za masomo, niongoze na kazini katika jina la Yesu Kristo. Kwani nilikuwa nafukuzwa na nani? Nataka leo tupige marufuku maombi yanayoitwa 100 meters prayers. Mtu ameletewa chakula, anaweka kwenye meza, anaanza kusema, "God bless this food in Jesus name, amen." Hiyo maombi yamepigwa marufuku siku ya leo. Kuna kijana mmoja pale nyumbani, walikuwa ni vijana wawili, na unajua kwetu watu wamezoea kutembea na magari, na sehemu zote za nyakati za nyuma hakukuwa na bodaboda. Kwa hivyo ilikuwa lazima enda muda wa karibu siku nzima, wakasafiri kwa miguu, wakafika, wakasema, angaa wacha tuingie kwa nyumba hii tuombe nini, angaa kitu cha kushibisha tu kidogo. Wakafika kwa nyumba, wakakuta mzee mmoja tu katika familia ile, akamwambia, jamani, karibuni, umetoka wapi? Akamwambia, tumetoka mbali sehemu fulani. Akaambiwa, okay, karibuni. Jamaa ile alikuwa ameunda nyama yake nzuri, kitoweo cha nyama pale, akaambiwa akaambia nitawapakulia, wakawa wamekaa. Yule mgeni akaja na sahani zake mbili, akawekea kwenye meza, akawaambia, wageni wangu, karibuni, mjisikie huru, endeleeni kula chakula. Na yule mgeni mwenyeji akarudi kwenye jiko kufanya mambo yake pale. Yule rafiki yangu Akaamua akamwambia mwenzake, walijua kama ilivyo kawaida, hebu na tuombe. Akaanza kuomba, akashukuru Mungu. Sasa kabla ya kuomba, mwenzake akaambia, najua maneno yake ya maombi marefu usahau sasa. I hope unajua vile tunasikia njaa. So omba in summary, alafu tukimaliza tutaombea safari the rest of the journey. Sasa yule mtu akaanza kama ilivyokuwa desturi yake, akaomba, akamshukuru Mungu vile walianza safari, akamshukuru katika hiyo maneno yote ya jua vile wamehifadhiwa na Mungu, vile hawajasikia kiu, akashukuru vile wamekuja hata wamepata familia hii. Akaanza kuomba sasa kwa ajili ya hii familia ya hii nyumba, akaanza kuomba kwa ajili ya safari iliyo mbele yao, akashukuru kwa sababu pia wamepata chakula, na akaanza kuombea pia wale wanafanya nini. Wakati anapoendelea na maombi haya mengi, yule rafiki anamfanyia hivi. Na unajua wakati mwingine ukitaka kujua kwamba mtu anataka kukatiza maombi yako, unaendelea kuendelea kuomba, unapozidi ukiwa una pause, unasikia anasema amina. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili, umekuwa mwema kwa sababu umetulinda kwa safari hii yote. Unasikia anasema amina. Hiyo ni dalili ya kukwambia Bwana katiza maombi haraka. Lakini yule anaye bali maombi ni kwamba saa ile unaomba, mimi kimoyomoyo na mimi ninaomba, sina muda wa kusema amina mpaka nitakaposikia unapomalizia kwa jina la Yesu, ndio hata mimi yangu kumalizia kwa jina la Yesu. Wote wawili tunasema nini? Amina. Ndiposa kila mara katika maombi huwa tunasema na tuombe. Sijawahi sikia mtu akiambia mwenzake na niombe. Kwani ukiambiwa na tuombe, Mungu aliposema na tuombe, alifanya peke yake ama walifanya wote? Nikisema saa hizi na tusimame, kwani mimi nitaketi? Tukiwa tumesimama niseme na tuketi, kwani nataka mimi niketi na wewe usimame? Kuzubaa. Naona tunataka nimalizie hadithi, sawa, nitamalizia. Yule rafiki akafuliza kuomba, alipomaliza akashukuru na akasema, kwa sababu tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Unajua kila nataka tu aambiwe kwa jina la Yesu, amen. Tena akafuliza kusema, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wa maisha yetu. Hai, tunakuwa mrefu. Amen. Aliposema amen, sahani zimekaa kavu. Tena haziko kwa meza, ziko hapa chini. Mbwa amekaa pale kwa mlango akiangalia. Si hao watakula tu, wataangusha, watafanya nini? Watatupia yale mabaki. Hakuna mtu anatuingia. Wakaja karibu katikati, hakuna mtu anatufukuza. Wakaja karibu na meza wakinusanusa, wakaona jamaa analala, hawana habari. Wakarudia vile vyombo, wakaendelea kufanya nini? Kusherehekea kitoweo cha nyama. Rafiki alipogutuka akamwambia, si nilikwambia? Si nilifanya nini? Hii maombi yako nilikwambia utarudi kulala njaa. Nilikwambia tu. Kazi yako ni kuombaomba. Sasa angalia Mungu wako na sasa unafanya nini? Yule akamwambia, usijali, yote ni ya Mungu. Yote ni ya Mungu. Sasa tunakula nini? Unataka tukule nini? Unataka tena tuitishe? Eh? Unataka tena tuitishe tuombe mara ya pili? Unaona sasa mambo yako wewe. Wewe nimekukataza maombi yako mrefu mrefu haitakusaidia. Punde punde wakasikia mbwa wanagagaa kule nje kidogo, wakafa. Kabla ya lolote, mwenye nyumba akaja akamwambia, nyinyi ni hakika watu wa Mungu. Sikutaka kushirikisha chakula changu na watu strangers, nikaamua niwawekee sumu ni wao ni mfe ndokee, mimi sitaki strangers, najua sitaki wageni. So huyo Mungu ambaye mmemwomba amewaokoa. Kama wewe ndio ulikuwa unapiga kelele ungefanya nini? Wale ambao hawataki kukaa serious, hawataki kujitia bidii katika kuomba, ni wale watu ambao wamezubaa.
Mimi napenda visa sana kwa sababu vitu vya ukweli na vinatendeka. Msichana mmoja akatoka safari ya mbali, akaenda akasafiri mbali, akafika maeneo yamekuwa jioni, na kama mjuavyo kwetu hakuko na magari mengi na si wengi wako na magari, lakini wengi wako na mashamba makubwa makubwa. Sasa msichana akawa amesafiri pole kabisa, kitambo apate watu huko, ikawa imefika jioni na hajui maeneo haya, na maeneo anayoenda bado ni mbali. Akaangalia nyumba moja, akaangalia taa pale inawaka, akafika pale, akapata kijana barubaru, a vibrant youth. Kijana akamkaribisha. Kina dada, niwaambie siri, wanaume wako na bidii sana, na ukimsurprise anaweza kopa. Ukishaenda anaenda kufanya kibarua, afanye nini? Huyu kijana akafika kwa ile nyumba, jamaa akamwambia, umetoka wapi, namna gani, vipi? Akamwambia, usijali, wewe utapata chakula hapa, kuna manyumba mengi katika maeneo haya, takutafutia mahali utalala, kesho utaondoka ufanye nini, uendelea na safari. Msichana akajituliza pale, si mnajua ile manyumba za vijana, eh? Kule kwenu mnahitaji ile nyumba ya vijana hiyo, eh? Hiyo hiyo na nini? Unajua ladies also have their name for that houses. Hiyo ni uongo mama, hizo manyumba zilikuwa zinaitwaje wakati wenu? Haya, kwetu alikuwa anaita cube. I don't know if it's a cube or a cuboid. Ati kwa cube. Wengine wanaita keja, whatever the name. Naye nyumba it is so equipped that you don't even have a place to sit unless you sit on the bed. It is so equipped, yani it is so full, imejaa mpaka inafika karibu hapa hivi tu. So it's only you have to sit on the bed. Msichana akaketi vizuri pale, jamaa akadash kidogo pale nje, akakimbia kantini, akakopa kamkate, akakopa na maziwa na kasukari kidogo, akaja akampa kachai pale, akampa msichana, akaja anapokunywa na yeye anamuuliza habari za kwenu, namna gani, namna hii. Kanyama kanaendelea kuiva hapa chini, akapika kanyama, akapika sima yake pale, akapakua, wakala. Ikafika saa 4 ya usiku, jamaa akamwambia dada, toa nguo tulale. Kizungumkuti kikafika. Unajua mimi ni Mkristo, siwezi fanya hayo mambo. Akamwambia no, don't pretend, hata kujifanya. Toa nguo tufanye nini? Tulale. Akamwambia I'm serious. Akamwambia wewe ni ujinga. Ulipokuja kwangu haukuwa Mkristo. Ulipokunywa chai yangu haukuwa Mkristo. Ulipokula nyama yangu haukuwa Mkristo. Imekuwaje usingizi ukawa Mkristo? Ulipofika kwa hii nyumba haukuomba, hata sikujua wewe ni nani. Ulipofika kwa hii nyumba nikakupa chai, haukuombea chai, nikajuaje wewe ni Mkristo? Ulipokuwa ukikula chakula, si ulisherehekea nyama, ukasahau kuomba, sio nilijuaje wewe ni Mkristo? Ikakuwaje sasa tunataka kulala, wewe ni Mkristo? Njia nyingine ya kuzubaa ni kutosoma Biblia. Watu hawataki kusoma Biblia, wanataka wanasomewa. Hata nimeamua kuwasomea kama hamtaki kusoma, kwa sababu najua nikianza kusema fungua kitabu cha Mathayo 28 itachukua muda mrefu na nitachukua muda hapa nikingojea kusomewa, kwa sababu watu hawataki kusoma Biblia. Nimegundua siku hizi watu hawataki kununua Biblia, ni kwa sababu tuko na smartphones. Whereby you just download the Bible, you carry in your phone. Naomba siku moja yale mtakuja hivi kuisha hiyo iishe moto, nione mtasoma nini. Jambo lingine linaloonyesha kwamba tunazubaa ni kutoeneza Injili. Wewe unataka tu Injili uipate, uisikize hapa, utoke pale, utembee pale, usiambie mwenzako kwamba tuliambiwa tusizubae. Unachukua tu inakuwa yako peke yako, unaendelea kuzubaa kwa sababu hutaki kueneza Injili ya Yesu Kristo. Nasikia kuna mission inapelekwa wapi? Juzi Miezi mitatu minne iliyopita tulikuwa na vijana wa Taita Taveta University Campus, wamepeleka injili sehemu zinazoitwa Maungu, mahali ambapo inajulikana sana kwa ukahaba, wakapeleka injili hapo katikati, watu wakabatizwa, watu wakaokoka, vijana wakafanya kazi nzuri sana. Kando na hiyo, mwaka uliopita vijana hawa nilifurahi sana, maana tuko pamoja pale, wakapeleka injili sehemu za Manyani Prisons, tukabakiza pale wafungwa 45. Wewe una wito gani? Ama unazidi tu kuzubaa? Ukiona watu wanabatizwa unazidi kuzubaa, na wewe ufanye kitu, dalili ya kuzubaa. Jambo lingine, kutenda kinyume cha Biblia. Biblia inasema hivi, wewe unafanya hivi. Hiyo ni dalili ya nini? Kuzubaa. Na watu wengine hawataki kusoma Biblia kwa sababu Biblia itakukataza. Kwa hivyo watu wanataka tu kile wameambiwa. Ukiambia mtu Biblia inasema, anasema usinihukumu. Usinihukumu. Isaia 59:59:1 inasema piga kelele usifanye nini? Waambia kwa nini? Dhambi za. Sasa unataka tusipige kelele, tusiambie watu makosa yao? Tusipokemea shetani hapa hapa kwenye mimbari, unataka tena tumkemee kwenye baa? Unataka tumfuate shetani kule kwenye ukahaba, twende tukamkemee badala ya kumkemea hapa kanisani? Dalili ya kuzubaa. Hata ninapoongea hivyo, najua wengine wanazubaa. Mimi sitaki kuongea juu ya mavazi, sitaki kuongea juu ya nywele, kwa sababu ninajua ya kwamba mtaanza kusema ati ninawahukumu. Hiyo ni kwenda kinyume cha Biblia. Kwa hivyo dada yangu, kama wewe bado unapenda kukua nywele, nenda utoe. Kwani ni makosa? Ndio, ni dhambi, si makosa. Kwa sababu unapoenda na kinyume cha Biblia, unazidi kuzubaa, unazidi kukaa kama wale wanafunzi wa Yesu kabla hawajaamini Yesu Kristo. Unaposoma katika Biblia kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka 11, unakatazwa kusuka nywele. Kwa sababu gani? Kitabu ni cha Isaia 3:16 mpaka 24. Mungu ataondoa haya nywele na ayafanye kuwa kipara. Nilikuwa nafikiria hiyo jambo litafanyika 20 years or 30 years or 50 years to come. Nilipooa mke wangu alikuwa na nywele size hii zinafika hapa, zilikuwa natural. Sioni mtu ambaye ako na nywele ndefu kama yeye. Watu kama unapaka chemicals, akasema hapana. Siku moja, makasi moja akapokea injili ya marekebisho. Tulipoenda lunch akaniambia, akatoa makasi ya kukuja naye akaniambia ninyoe. Nikamwambia, what do you mean? Akasema nimesema ninyoe. Nikamwambia basi wacha nikupeleke kinyozi. Akasema ah, ninyoe wewe mwenyewe. Umeambiwa hivyo? Eh. Akaketi chini nje ya nyumba yetu, nikamnyoa na makasi. Nilipomaliza akaingiza mkono wake kwa mfuko, akatoa kiberiti. Nikamuuliza ni ya nini? Akaniambia, unajua nywele ingenipeleka jehanamu, nimetaka kukuthibitishia kwamba hivi ndivyo ningekuwa kwenye jehanamu. Akawasha kiberiti, akayachoma, akaona unaona vile inawaka. Nikamwambia eh, hivi ndio ningekuwa jehanamu. Kuanzia siku hiyo miaka karibu 7 sasa zimepita, bado hajakuza nywele zikakuwa ndefu hivyo tena. Sijasema uende nyoa, hiyo ni mke wangu naongea juu yake. Kitabu ni cha Matendo. Tunapoendelea kitabu cha Matendo, Yesu akawafundisha wanafunzi wake waache kuzubaa, waachane na tabia za ulimwengu, waache kuishi maisha ya kikahaba, waache kuishi maisha ya kianasa, waache kuishi maisha ya kiukora ukora, waache kuishi maisha ya kijangili jangili. Baada ya kuwafundisha, baada ya kuona kwamba wamefuzu, akawachukua mahali panaitwa Graduation Square, akawachukua mpaka juu ya mlima. Fungu tuliposoma ilisema ya kwamba Yesu akachukua wanafunzi wake Ilikuwa ni Mathayo 26:16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Hapo ndio mahali palipokuwa ndio graduation square, mahali ambapo Yesu alikuwa amekusudia kuwafanyisha graduation anapoenda mbinguni. Yesu akawapeleka pale, akawapatia mausia ya mwisho, akaweza kuwapatia ripoti ya kazi yao. Unajua wanafunzi wa primary wanapofuzu si kama university, anakuja na kakapula kake, miguu za zingine hata haijioshwa vizuri. Unajua na watoto wanapaka mafuta hapa mbele na hapa nyuma hawafanyi nini, hawapiki ama anasahau. Anakuja anaambiwa Jonathan, yes, anakuja anaambiwa haya, pigeni makofi, anapiga makofi, alafu anakuwa anapatiwa report card yake. Haya, piga picha, hebu shika, ah, piga picha. Haya, piga picha, one two three, chekeni kidogo, alafu inaisha. Lakini unapata ya kwamba ilipofika wakati wa kufuzu kwa wanafunzi wa Yesu, walifanyiwa graduation ya kipekee. Yesu akawaondoa kando na watu, akawachukua mahali palipo pazuri, tayari kwa graduation. Matendo ya Mitume 1 aya yake ni ya 6. Matendo ya Mitume 1 aya yake ni ya 6 mpaka 8 inasema, basi walipokutanika wakamuuliza akisema, je, Bwana, wakati huu ndio utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Wakati Yesu anawaleta ataka kuwafanyia graduation ili aweze kuwajaza Roho Mtakatifu ambaye ndiyo cheti cha kipekee katika Ukristo, bado wanafunzi walikuwa wakizubaa, wanakuja kufanyiwa graduation wajaze Roho Mtakatifu, wanazubaa, wanaanza kuuliza, hey, Yesu, wakati ndio unataka kupata kutupatia ufalme? Wao wanafunzi ambao baada ya kufunzwa na Yesu miaka 3 na nusu, baada ya Yesu kuazimia kwamba watafuzu, hawa wanafunzi ndio waliokuwa waking'ang'ania serikali katika ufalme wa Yesu, wakidhani ya kwamba Yesu angekuwa president, na kwa sababu alikuwa anaona kwamba Petro ni kiherehere, Petro anapenda kukaa karibu na Yesu, Petro ndiye anayetetea Yesu, wakajua ya kwamba bila shaka Petro ndiye atakayekuwa deputy president. Alipoona kwamba Petro atakuwa deputy president, mama ya mtu mmoja anayeitwa bibi ya Zebedayo, wana wake wawili Yohana na Yakobo, akajua watoto wangu nataka waombewe cheo, mmoja kuwe vice president na mwingine akuwe prime minister. Akakuja akaambia Yesu, naomba Yesu wapane watoto wangu, mmoja akae pande hii na mwingine pande hii, awe vice president na huyu mwingine akuwe prime minister. Yesu akaambia sio hivyo mama, ufalme haikai hivyo. Yesu akajua kwamba watu wamezubaa, wanataka kung'ang'ania falme za dunia hii. Hata kuna Wakristo wengine wanang'ang'ania bado mambo ya dunia hii. Kuna wajamaa wanakuja ili waweze kuona demu mzuri kanisani, anasema nikienda kanisa nitaangalia, nitapata msichana mzuri wa kuoa. Kama bado unang'ang'ania mambo ya dunia hii unapokuja kanisani, ujue bado unazubaa. Kuna msichana mmoja anakuja anasema nikikuja kanisani ndio nitapata jamaa. Anakuja anaanza kuangalia angalia wa jamaa, anaangalia ni yupi anayejua kuongea vizuri, ni yupi anayejua kuimba vizuri hapa bass, badala ya kutafuta ufalme. Hiyo ni kuzubaa kama kina Yohana wana wa Zebedayo. Siku hiyo ya graduation, bado Yesu anatarajia kwamba niweze kuwafanya hawa wafuzu, niwajaze Roho Mtakatifu. Wanafunzi hawa ndio wanaomrejesha Yesu nyuma. Tuendelee. Yesu alipokuwa tayari kuwafanyia graduation, kuwavika Roho Mtakatifu ili waweze kuwa wamefuzu, kuwa wamepewa haki miliki, haki ya kuweza kufanya kazi zao. Yesu akawaleta kuwa tayari, lakini bado wakawa wanang'ang'ania maisha ya dunia hii. Nakumbuka tulipokuwa secondary, tunafanya siku ya kufunga shule, tunaitwa sasa, hatua umefaulu, unakuja sasa, ati Wewe umekuwa namba moja, unaletewa zawadi, unaletewa sasa, unaambiwa sasa, unapewa exercise mbili, ati huyu alishika namba moja, ati haya makofi tena, funga fungua. Hiyo ilikuwa ya secondary. Lakini unapofuzu katika maisha haya ya chuo kikuu, unaposoma, baada ya kusoma unakuja katika graduation square, unakuja unavalishwa kitabu, eh? Unavalishwa kitabu, unafuzu, unakuja unavalishwa nini? Kitabu, si kofia, unavalishwa kitabu ya kwamba huyu mtu amesoma, amesoma vizuri sana, mpaka amesoma, amejua mambo ya kitabu, akafaulu. Unavalishwa kitabu kichwani, unakuja unavikwa na kakanzu karefu, ile ujinga ujinga ulikuwa unabaki kidogo kidogo, ile wakati mwingine unaonyesha kifua kifua hapa, ile ujinga ujinga ilikuwa imebaki unaonyesha kifua kifua hapa, ile ujinga ujinga ulikuwa unaonyesha onyesha kidogo hapa, ile ujinga ujinga ulikuwa unaonyesha longi imeteremka hapa hivi kidogo, hiyo ujinga ujinga inafunikwa na kanzu kuanzia juu mpaka chini, alafu unavalishwa kitabu, unakuja unasimama hapa, dunia nzima anathibitisha kwamba wewe umekuwa mwerevu katika dunia yote. Unaapishwa, unaambiwa kwamba kwa amri ya kitabu wewe umefanyika kwamba uweze kusomea hicho kitu. Na yule aliyesomea engineering hataanza kwenda kufanya mambo ya microbiology. Yule aliyefuzu katika mining hataenda kufanya nini? Political science. Umefuzu kwa hicho kitu, unaapishwa kwamba wewe umefaulu katika kitu hicho. Yesu akajua kwamba hawa wanafunzi wamefaulu katika kazi ya kuhubiri Injili, akawapeleka katika graduation, akawapatia kazi. Lakini Yesu akaona ya kwamba hawa watu hawajakuwa tayari. Baada ya kufufuka kwake, akajua watu hawa hawako tayari kwa graduation. Yesu akaamua akakaa na hao muda wa miaka wa siku 40 hapa duniani akiwatayarisha kwa ajili ya graduation ya kupokea Roho Mtakatifu, ya kuvikwa taji ya Roho Mtakatifu. Yesu baada ya kuona ya kwamba wanaelekea kufuzu, akaanza kuambia, mtapokea Roho, mtapokea nguvu Roho akisha kujia juu yenu, lakini kwanza kaeni Yerusalemu. Wakae wakifanya nini? Wakae wakiomba, wakae na ushirikiano, wakae wakiabudu, wakaomba Mungu katika nyumba ile waliokuwa wakikaa ghorofani kule Yerusalemu. Siku ile waliokuwa wamefanya jambo hilo la kuungana, Roho akamwagwa. Lakini kabla ya hiyo, Yesu akawaambia, ninaenda mbinguni, mimi ninaenda. Akaanza kuambia, ninaenda wapi? Mbinguni, nitawamwagia Roho Mtakatifu. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya baada ya siku 10. Yesu akainuliwa, akainuliwa kutoka chini, akaanza kupaa juu, akaanza kupaa juu. Wanafunzi 11, maana Yuda alikuwa amejinyonga, wakaanza kumwangalia Yesu, wakaanza kumwangalia, ndio anapaa. Akachukuliwa mawinguni, akaenda, akaenda, akafanya nini? Akafanya nini? Kwani mnazubaa? Kama unazubaa sema amina. Amina. Amzubai. Wanafunzi wa Yesu wakamwangalia Yesu akaenda. Kuna watu wana macho mazuri, wakasema ndio yule bado mimi ninaona. Oh, unamwona? Mimi simuoni. Hebu angalia vizuri. Ndio yule. Ndio, hebu angalia kama ndio yule. Wakaanza kuangalia vizuri. Anauliza, sioni vizuri. Ukifanya hivi alafu angalia vizuri unaona tu Yesu twingi. Unaangalia hivi unaanza mwingine anaanza kuona anasema mimi naona nyota, naona mastaa tu hivi. Matendo ya Mitume 1:9. Mimi siongei mambo ya Abunuwasi. Matendo ya Mitume tulikuwa wapi? 1:9. Matendo ya Mitume 1:9 na kuendelea. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea katika macho yao. Walipokuwa wakikaza macho kuelekea macho, wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda, na tazama, watu wawili wakatazama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wanafunzi wa Yesu wakaangalia, wakazidi kuangalia, wakazubaa, wakaangalia juu. Yesu akafika, akaenda mpaka mbinguni, akashangaa, akaona wanafunzi bado wanazubaa. Yaani bado mnaniangalia, bado mnazubaa. Malaika.
Na ndege yule alipaa hivyo, mkimwona atashuka vivyo hivyo. So acheni kuzubaa. Aliwaambia endeni wapi? Yerusalemu. Wacheni kuzubaa hapa. Wanafunzi wa Yesu wakageuka wakaenda Yerusalemu kwenda kumngoja nani? Yesu Kristo. So wakaanza kuzubaa, wakaenda kungojea graduation iliyo kuu. Na baada ya hayo, siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka, Roho Mtakatifu akamwagwa, akashukia kila mmoja kama ndimi ya moto, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kuzubaa. Twende Ufunuo 1 mstari wa 7. Ufunuo 1 aya yake ya 7 inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, wanafunzi wa Yesu wakaanza kuzubaa katika hali ya maisha, wakaanza kumhubiri Yesu baada ya ile graduation kuu ya siku ya Pentekoste. Wakaanza kuhubiri kwa sababu wamepatiwa vyeti, wamefuzu katika kazi ya Yesu Kristo. Wakaanza kuhubiri. Petro akahubiri, yule Petro ambaye alikuwa anadhani ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa deputy president, akaanza kuhubiri, watu 3,000 siku hiyo wakabatizwa. Wale wanafunzi wengine wakabatiza, mpaka wengine walikuwa hata wakitembea hivi, kivuli chao kikipita, watu wanapona. Wakahubiri, wakahubiri dunia nzima, Yesu akiwa amewapatia lengo moja kwa kwamba anakuja upesi na anakuja na mawingu na kila jicho litamwona. Hata tunapoongea hivi tukisema kwamba Yesu Kristo anakuja mara ya pili, kuna watu wanazubaa, wanaishi kana kwamba Yesu hakuji, bado wanazubaa. Ndugu yangu na dada yangu, imefika wakati wa mimi na wewe kuanza kuzubaa na kuweza kuishi tukijua ya kwamba Yesu Kristo yu mlangoni, na kwamba Yesu yu mlangoni anakuja hivi karibuni. Inatosha mimi na wewe tuweze kujitayarisha. Inatosha kwamba mimi na wewe tuweze kuacha dhambi zetu. Inabidi ya kwamba tuweze kumpokea Yesu Kristo, tuanze kuishi maisha ya kuzubaa, tuweze kuishi maisha ya utakatifu. Kitabu ni cha Matendo 3:19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kutoka kwako za kuweko kwake Bwana, apate kumtuma Yesu Kristo mliyemweka tangu zamani. Biblia inatuita siku ya leo kwamba tuweze kuacha kuzubaa, tuweze kutubu na kurejea, to repent and to be converted. Yesu anatuita tuweze kutubu, kuacha dhambi za ulimwengu huu, kuacha uasherati, kuacha ulevi, kuacha usengenyaji, kuacha wizi, kuacha malaya, kuacha ukora wa aina yoyote, tuweze kumwendea yeye, tuache kuzubaa katika dunia hii ili tumkimbilie yeye. Ndugu na dada yangu, ni wito wa kipekee siku hii ya leo ya kwamba miaka mingi tumezubaa kutosoma Biblia, tumezubaa miaka mingi, hatutaki kuomba, tunaomba tu ile ya kwamba tunafukuzwa. Miaka mingi tumechelewa tukija kanisani, miaka mingi hata wakati mwingine haturudi wakati wa mchana kwa sababu tunataka kwenda kufanya mambo yetu. Miaka mingi tumeshirikiana na marafiki wasiofaa, miaka mingi tumetenda mambo yasiyompendeza Mungu. Mchana wa leo Mungu wetu anataka uache kuzubaa. Mungu wetu anataka kuweza kujitayarisha kwa kuja kwa Yesu mara ya pili na kuacha kuzubaa. Unapata hata makanisa mengine yamemsahau Yesu Kristo, yameanza kuzubaa. Juzi kanisa letu likaamua likaanza kuzubaa, wazee wa kanisa wakazubaa. Nikasikia kanisa wanasema tunatangaza nini? Bodi juzi tulikaa, in my absence I was not there, na tunataka kusoma minutes, business meeting, tukakaa tunasoma, nikasikia wakiropoka, wakianza kuzubaa, wakaanza kusema kuanzia sasa, juzi tumekaa kwa church board tukachagua mama so and so kuwa mzee wa kanisa.
Nikaambia mtumishi, kaa kidogo, hiyo mkono tumeona na tumekusikia, tutajadili. Mchungaji, wazee wa kanisa wakaweza kupitisha, wakasema tunapiga kura, na wangapi wanapitisha mama so and so awe church elder majority. Nikasema abomination, abomination. Tukafungua Biblia, nikaambiwa ngoja kidogo, ngoja kidogo, usifungue Biblia, tunaelewa. Na nikaambiwa tumepitisha. There is nothing we can do about it. Nikasema huu abomination, I will not keep quiet. It is an abomination. Wakati Biblia inasema mzee wa kanisa awe mke wa mume wa mke mmoja mwenye watoto wanaotii. Asipojua kutiisha nyumba yake, atatiishaje kanisa? Siku moja nilipokuwa nikihubiri pale kanisani, nikasema Roho ameniambia nisinyamaze. Nikawaambia kwamba it's an abomination, nikawasomea katika Biblia, nikawasomea katika Roho ya Nabii, nikasoma katika kanuni. Waliposikia imetaja yote kwamba kanuni imetaja, Biblia imetaja, Roho ya Nabii imetaja kwamba ni abomination, mzee wa kanisa akapanda na joto, akaandika karatasi. Ninapohubiri akajifanya anatoka nje, akanipitishia karatasi, nasema mtumishi, saa ya mahubiri imeisha. Nikanena na nikasema kwamba hiyo ni mpango wa Ibilisi. Wazee wa kanisa wakaenda wakaketi huko nje baada ya mahubiri kuona jinsi watanihandle. Wakajaribu kuniita, hakuna mtu anathubutu kuniita. Wakaenda wakidiscuss huko nje. Juma moja likapita, majuma mawili yakapita, majuma matatu yakapita, majuma manne yakapita, wakiwa wakidiscuss huko pembeni. Siku moja akaniita jioni jioni baada ya mkutano wa jioni, akaniambia, mtumishi, kuna kitu tunataka kukuuliza. Kuna kitu uliwahi sema siku moja. Nikamwambia which one is specific. Wakaniambia, unajua ulikwaza watu wengi. Nikamwambia kama nani? Akaniambia unajua ulikwaza watu wengi hata wakujai kanisa. Nikamwambia kama nani siku hizi hakuji kanisa? Ah, ni watu wengi tu. Nikamwambia kwanza sina apology. Ya pili, nikachomoa Biblia yangu nikaekelea kwa meza, nikachomoa ingine tunaita kanuni. Niko na kanuni nyingine ile ya zamani, acha ile ya siku hizi ya 19th edition, ile inaitwa, ile ilinunuliwa 1971, ilikuwa inaitwa Kanuni na Desturi za Kanisa la Waadventista wa Sabato. Nikatoa hivi, tulikuwa tunasoma Biblia, tulikuwa tunataka kuambia hivi, wakasambaratika. Nikamwambia si tusome kwanza. Akasema hapana, tulikuwa tunasoma. Mmoja akasema by the way, imefika jioni, kuna mtu nilikuwa nataka kwenda kumuona mgonjwa, nyie endeleeni. Mwingine akasema fanya hivi, wacha tukate mkutano, kuna watu nataka kukutana nao kanisani. Abomination. Unapata watu ambao wamezubaa kanisani, hawasomi Biblia. Kesho nakuja nasikia ati a youth, kijana wa kanisa anaanza kuitwa mzee wa kanisa, alafu wazee kama huyu tutamuita nini? Sasa Biblia inasema yenyewe kama wazee wanaotiisha nyumba zao ndio wanastahili kuongoza, maana wasipotiisha watoto wao wao waaminifu, watatunzaje kundi la Mungu? Na kijana, tukikosana na mke wangu, naenda kuita mzee wa kanisa, kijana njoo, utaniambia nini mimi na mke wangu? Abomination. Unapata mambo tunayofanya kanisani siku hizi hatusomi Biblia, na kama husomi Biblia na unakusudia mambo mengine yaende. Dada mmoja akaniambia, unajua mtumishi, kama vijana hapo ndani waniongeleshi, si ninaweza kuletwa huko nje alafu aje hapa. Wewe ndio Kristo. We do not marry to bring people to Christ. We marry to bring people to family. But we preach, tutaenda mission, twende tuhubiri, watu wapokee Injili, wamwamini Yesu Kristo. Lakini hatuwezi kupeleka watu kwa Kristo. That is abomination. Na kutangazia mchana huu, kama uko na boyfriend na girlfriend ambaye ni wa huko nje, sio wa imani hii, utubu. Ninapomalizia, naomba wale ambao wanajua kwamba wamezubaa wao pamoja na mimi waje hapa tuombe. Mimi siiti chorus na siiti wimbo ndio ukuje. Kama unajua pengine umezubaa katika hali moja ya maisha ama nyingine, uwe ni kijana, uwe ni mzazi ama ni mtoto, na unajua kuna mahali umezubaa tu na unataka tuombe Mungu Atuachishe kuzubaa, tumtarajie Yesu. Tumia sekunde 1 ukuje, maana nataka tuombe. Halo, nimesema kama unajua umezubaa katika hali ya maisha sehemu moja ama nyingine, shida ni kwamba kuna watu wanaozubaa wakingojea wenzao waamke. Naomba mtu akuje tuombe. Mimi sitaki crowd, nataka mtu ambaye anajisikia yeye mwenyewe aje tuombe. Tumwambie Mungu leo tunaacha kuzubaa. Kwa hivyo usitarajia tutaimba chorus moja mbili tukisema ati oh, ilikuwa wale ambao wako karibu kufungiwa tuimbe chorus nyingine, wale hakuna.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhahiri. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa.